Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka tamka neno hili kwanza. Sema hivi kwamba sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Zaburi 118 mstari wa 17. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu kwamba kifo na uzima vyote vipo kwenye ulimi wako. Leo ukisema sitokufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Mungu, hicho hicho unachokinena ndo kitakachotokea kwenye maisha yako. Niko na maana gani? Hautokufa kwenye nini? Hautokufa kiuchumi, kibiashara, kimaisha, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye malengo, kwenye miradi, kwenye mipango yote ya kimaisha. Nataka nikwambie hivi kwamba chochote ulicho nacho hakuna kitakachokufa kwa jina la Yesu Kristo. Mipango ya Mungu ambayo ameipanga juu yako ni mizuri, ni mema ya kukutajirisha, kukufanikisha. Unapoona haufanikiwa, jua kuna watu, kuna mikono inaharibu mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Unachotakiwa wewe kurudisha mpango wa Mungu ni kuanza kujitamkia kwamba mimi nimerudi kwenye mpango wa Mungu na mimi nitafanikiwa, mimi nitastawi na sitolia tena. Ni kweli una majonzi ndani ya moyo wako, ni kweli unateseka, ni kweli unapitia hali ngumu ya kimaisha, ni kweli hasara chungu nzima zimekuwa zikikuzingira, ni kweli watoto wako hawaeleweki, mke wako amekukimbia, mume wako amekukimbia. Inawezekana magonjwa yamekuwa ni sehemu ya maisha yako. Inawezekana vitisho vya maadui vimekuwa ni vingi kuliko watu wanaokutia moyo. Inawezekana watu wanaokutishia wamekuwa ni wengi kuliko wale wanaokutia moyo. Lakini Mungu mfariji wa wajane, Mungu mwokozi wa wanyonge, Mungu anayepaka wanyonge mafuta na kuwainua na kuwaketisha na wakuu, sasa yuko hapa na anatenda jambo kwenye maisha yako. Naamini mkono wa Mungu haujawahi kushindwa jambo lolote. Ndio maana leo tamka hivi kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kufungua waliofungwa, kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana wa mafanikio. Nataka nikwambie kwamba huu ni mwaka wa Bwana wa kufanikiwa kwako, wa kustawi kwako. Unataka cheo, katafute, nenda utapata. Unataka biashara, kaanzishe. Unataka kazi, nenda sehemu kokote, watakutafuta wewe. Wala hautohangaika kutafuta pesa, hautahangaika kutafuta kazi, hautohangaika kutafuta mke, hautohangaika kutafuta mume, hautahangaika kutafuta mtoto. Mambo mazuri yatakuandama usiku na mchana. Baraka za kimungu zitakufata, uwe ni njia panda zitakufata, uwe ni gizani zitakufata, uwe ni kwenye nuru zitakufata, uwe ni njia panda zitakufata, uwe ni kijijini zitakufata, uwe ni mjini zitakufata. Nakwambia msimu huu ni msimu wako wa kubarikiwa. Unachotakiwa wewe ni kuamini tu kwamba mkono wa Mungu hapo ulipo unatenda kazi. Nguvu za Mungu hapo ulipo zipo zimekuzingira, zinafungua milango na malango ya utajiri, malango ya mafanikio, malango ya kustawi, malango ya kukombolewa, malango ya kuinuliwa, malango ya kutukuzwa, malango ya kupata mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza duniani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba yawezekana umejiona mnyonge kwa muda mrefu, umejiona hufai kwa muda mrefu, umejiona wewe ni mnyenyekevu asiyepata matokeo kwa muda mrefu, lakini leo nguvu za Mungu zimeshakufungua ufahamu, zimeshafungua malango yako, zimeshatengeneza watu sahihi na muhimu. Wanaanza kutangazia vyeo, wanaanza kuinua, wanaanza kuandama, baraka zinaanza kuandama, kibali cha kimungu zinaanza kuandama, na chochote utakachokigusa kitazaa mara mia kwa jina la Yesu Kristo. Utabarikiwa na kufanikiwa, nyota yako itang'ara mara mia zaidi, uchumi wako utakuwa kwa spidi mara mia zaidi, giza halitokugusa hata siku moja. Wewe ni mwana wa Mungu, umebarikiwa, umefanikiwa, umestawi mara 1000. Giza limeharibiwa mara 1000. Mkono wa Mungu uko kwenye maisha yako mara 1000 zaidi, na maisha yako leo yamefanikiwa. Utastawi, utastawi na kustawi, utatajirika na kutajirishwa na kutajirishwa mara mia. Magonjwa yote hayatakupata wala tauni haitokaribia hema yako. Mabaya yamekukimbia, mazuri yanakukimbilia sasa hivi.
Giza limeondoka, nuru imeangazia maisha yako. Utukufu wa Mungu umekuzingira. Kibali cha kimungu kitakutangaza ndani ya nchi na nje ya nchi. Kokote utakakokwenda, kuanzia ndani na nje, utapata kibali kisicho cha kawaida. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sasa neema ya Mungu imesha kushukia muda huu, dakika hii, saa hii hii. Tembea kifua mbele, kwa sababu Yesu Kristu mwana wa Mungu aliye hai yuko upande wako na yupo anashusha baraka na mimina baraka. Baraka za Mungu huwa zinatajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Nakupa uhakika leo, anza kwenda na furaha, anza kwenda kwa amani, anza kwenda kifua mbele, anza leo kwenda ukijiamini kwamba chochote unachoenda kukifanya, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni huduma, chochote kile kitafanikiwa mara 1000 hadi ushangae. Mkono wa Mungu leo uko upande wako, hakuna chochote cha kuharibu maisha yako. Shalom, shalom, mwana wa Mungu. Mkono wa Mungu unatenda miujiza, ishara na maajabu. Kwa jina la Yesu Kristo natamka baraka, hakuna wa kulaani maisha yako yote. Naitwa Apostle Johaness John. Mungu azidi kulinda, azidi kubariki, azidi kuinua, azidi kutajirisha na azidi kukufanikisha usiku na mchana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Amen.